Mtazamaji wa Trend TV bwana, mambo yanazidi kuwa moto. Ni kwamba kuna mengine mengi yamekuja kufahamika mara tu baada ya Harmonize na Kajala kuonyesha kwamba hawa bwana ni watu ambao wako katika mahusiano ya kimapenzi kwa mara nyingine tena.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
Bwana, baada ya hawa wawili bwana kuonyesha kwamba wamerudiana kwa namna moja au nyingine, ni kitu ambacho kiukweli kimeonyesha jinsi gani ambavyo Konde Boy amekuwa ni msanii ambaye anayetrend kweli kweli sasa hivi huko mtandaoni. So kwa kifupi ni kwamba Harmonize bwana ameweka wazi, ameweka bayana, lakini kikubwa zaidi ni kwamba Paula na yeye pia hayuko nyuma.
We are gonna
Paula bwana binti pekee wa Kajala Masanja na yeye pia hayuko nyuma, ameonyesha jinsi gani ambavyo yeye pia amekubaliana na hiki ambacho kinachoendelea. Yani ni kwamba Paula mwenyewe imebidi tu akubaliane na matokeo, yani akubali kwamba mama yake bwana mapenzi kwa Harmonize ni kitu ambacho hayawezi yakaisha. Bwana Harmonize inawezekana akawa ndo soulmate wa Kajala. Kwa hivyo basi Paula mwenyewe imebidi tu akubaliane na matokeo, kwa sababu mpaka tunavyozungumza sasa hivi tumeona kwamba Paula amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao ameunga mkono kwa kiasi kikubwa sana mahusiano haya ya Harmonize na Kajala.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I
Bwana, tunavyosema kwamba Paula ameunga mkono mahusiano ya Harmonize na Kajala, tunamaanisha kutokana na kwamba katika suala zima la safari ya Harmonize na Kajala kwenda Zanzibar, ni kwamba tumemwona Kajala kule Zanzibar akiwa yuko na Konde Boy wakiwa wako jukwaani pale on stage kwa ajili ya performance. Bwana, ni kitu ambacho kimetuonyesha jinsi gani ambavyo hawa wawili wanapopendana. Lakini kabla ya hapo ni kwamba kulikuwa kuna hizi video ambazo zimekuja kusambaa mtandaoni zikiwa zinamuonyesha Paula akiwa anashiriki katika maandalizi ya mama yake kwa ajili ya kwenda Zanzibar katika show ya Harmonize Konde Boy. Bwana, unaambiwa kwamba kuna hizi video ambazo zimesambaa katika Snapchat ya Kajala zikiwa zinamuonyesha Paula akiwa anamwandaa, anamtengeneza wigi na kumsuka nywele mama yake kwa ajili ya kwenda katika show hiyo ya Harmonize kule Zanzibar. Na hiki ni kitendo ambacho kinaonyesha kwamba Harmonize amekubalika kwa mara nyingine tena na Paula, kwa sababu tunafahamu kwamba moja kati ya vipingamizi ambavyo vinazuiaga mapenzi ya Harmonize na Kajala ni Paula, kutokana na ile incident ambayo ilitokeaga hapo zamani ambapo tuliona Harmonize bwana kwa namna moja au nyingine alimtongozaga Paula, jambo ambalo lilimkwaza Kajala na ikabidi waachane. Lakini hiki kilichotokea sasa hivi bwana, walivyokuja kurudiana tena hapo awali, tunakumbuka kwamba Paula aliweka wazi kwamba yeye hakupendezwa kabisa na hiki ambacho na hicho kitu cha mama yake kurudiana na Harmonize. Lakini at the end of the day this time around tunaona kwamba Paula naye pia amekubaliana na hili swala la Harmonize kurudiana na Kajala. Kwa hiyo Paula bwana ameonekana akiwa anamwandaa mama yake kwa ajili ya show ya Harmonize huko Zanzibar. Peji mbalimbali zimeripoti kuhusiana na swala hilo, lakini pia video na zenyewe pia zimetrend sana huko Instagram.
Kweli vacation.
Acha gubu.
Nimeungua.
You look so beautiful. You're so beautiful. One more time, you're so beautiful.
The fear itself.
Bwana, hizo ni sifa ambazo Harmonize amezimwaga jukwaani mbele ya Kajala na mashabiki zake. Lakini pia hapo awali nadhani umemsikia Paula naye pia akizungumza mawili matatu kumuhusu mama yake wakati anaenda Zanzibar.
We are gonna run the night away. Now we are one, and like you.
So page mbalimbali bwana hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hii habari. Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba bwana Paula akiwa amekubaliana na maamuzi ya mama yake kurudiana na Harmonize. Ameandika kwamba bwana Paula akimremba Kajala akakutane na Konde. Hapa chini akasema bwana da, kumbe mpaka Paula naye pia ameshiriki kwenye maandalizi ya mama yake kwenda Zanzibar kwenye show ya Harmonize Konde Boy.
Peji nyingine hii hapa wamekuja ameandika kwamba bwana, imekuwaje mpaka mama Amara naye pia amekubali Kajala arudiane na Harmonize. Mie tangu nione ile video ya Harmonize aliyoiposti juzi juzi tu kuhusiana na kuwatenga wasanii, nimeacha kabisa kumchukulia serious. Dishi halipo stable. Mimi na wenzangu ni kwamba bado hatujakubaliana na hiki kitu.
I wanna see the world.
Lakini pia vile vile bwana, kuna hii posti ya bibie Kajala bwana akiwa amejiandika kabisa kupitia ukurasa wake wa Snapchat, amejitambulisha rasmi kwamba yeye ndiye Mrs Konde. Yani Kajala mwenyewe bwana anajiita Mrs Konde, yani yeye mwenyewe amekubali kwamba yeye na Konde Boy Harmonize sasa hivi bwana wako katika mahusiano rasmi kwa mara nyingine tena.
Moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of
Na pia vile vile bwana ni kwamba Kajala bwana ameposti picha mpya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na katika hizi picha tatu ambazo Kajala ameziposti bwana, ameonekana akiwa anautumia wimbo wa Harmonize na Marioo unaitwa Leo. Alafu Harmonize naye pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuja hapa mbio mbio kuja kucomment katika page ya Kajala, ambapo hapa Harmonize ameandika kwamba the most beautiful. Yani Harmonize mwenyewe amekiri kwamba Kajala ndiye mwanamke mzuri zaidi. Lakini pia baada ya Harmonize kuja kucomment bwana, mashabiki wa Konde Music Worldwide, wadau wa Konde Gang wamekuja na wenyewe pia kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano kuna huyu hapa anasema kwamba bwana, Shem tunaye na tunatamba naye. Kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba walai sijui hata anacheka nini. Kuna mwingine hapa amekuja amecomment ameandika mapenzi matamu sana.
This is a long road we crave for a ray of sunshine.
Kuna mwingine amesema kwamba bwana, nimekoma kutoa ushauri kwenye mapenzi ya watu. Kuna mwingine huyu amekuja kucomment hivyo baada ya kuona kwamba Harmonize na Kajala wameamua kurudiana.
Together we're gonna scare the fear itself.
Kuna mdau hapa amekuja ameandika comment yake amesema kwamba bwana, tuwaache wenyewe wanajuana.
Won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous.
Kuna mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, shemeji wa muda wote ndio huyu Mrs Konde. Bwana ganga mama yetu. Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. So hizo ni comment ambazo zimejitokeza baada ya Harmonize na Kajala kuonyesha wazi kwamba amerudiana, lakini pia vile vile baada ya Paula naye pia kuonyesha kwamba ameafiki swala hili la kurudiana kwao. Maoni ndo hayo. Ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.